Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Meneja yake.
Mwenzio hajaenda.
Ruby hajaenda kuulizwa tatizo, sijui location, sijui walimzingua, alimwambia hamna madansa, kumbe yeye akakuta kuna madansa. Yani ndio nilivyosikia redioni nikiwa Geita. Sasa nikaona sasa hawa wamefanya bonge la project, audio mpaka video. Sasa tena mmegombana location wakati wa video, huyu akasusia kuja kwenye interview. Sasa kama nyinyi wasichana mnalalamika, wasichana tuko wachache kwenye game, mnagombana kwa vitu vidogo kwamba location uliambiwa njoo location, alafu ukakuta kuna madansa, ndio ikawa sababu ya kugombana. Kwa hiyo hilo ndio tatizo la watoto wa kike. Kwa hiyo nilisikia pia hiyo. Kwa hiyo ninachowashauri wajitambue kwamba wako wachache na bado njia yao ya kimziki ni ya maangamizi, na maanisha ni hatarishi. Maana yake mtoto wa kike akitaka kumenejiwa na mtu, huyo mtu lazima anataka kumla. Producer studio anataka kumla, mwandishi wa habari anataka kumla, mtangazaji DJ anataka kumlala, promoter anataka kumlala. Hiyo ni njia hatarishi kwa msichana mwepesi. Akiliwa na watu wote kama hawa, jua yuko salama, hata akili zake baadaye zinaweza zikabadilika. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima wajitambue kwamba njia yetu ni hatarishi. We have to be, yani tuwe together, tuwe unity. Ushanielewa bana? Tuwe unity, tupendane. Ushanielewa? Ushana, japo kwenye sisi huku upande wa wanaume wivu upo, lakini njia zetu sisi sio hatarishi kama wao. Yeah, lazima wajitambue akili.
Watu wanasema bwana Diamond Platnumz anatumia nguvu nyingi sana kumtambulisha Zuchu. Ngoma ameimba naye, ngoma kadhaa ameimba naye, tofauti na wasanii wengine ambao wapo katika lebo hiyo ya WCB, na hii ikaonyesha kwamba huenda Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu.
Masuala ya mahusiano kuhusu Diamond na Zuchu hayanihusu kabisa, kwa sababu Diamond sijawahi kuongea naye kuhusu swala hilo. Kwanza toka mimi nimekamatwa tarehe 13 mwezi wa 8, simu yangu ikashikiliwa. Wasafi walikuwa wanajua zile namba zilizoshikiliwa, na mimi nikaamua kukaa kimya, na hakuna mtu alikuwa anajua mimi niko mahakamani. Hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnajua? Watanzania walikuwa wanajua? Hakuna. Kwa hiyo hatukuwasiliana toka kipindi hicho, na mpaka kesi imeisha, mimi nimerudi zangu kanda ya Ziwa, sikutaka simu. Kwa hiyo maswala yote hayo, sijui nini Zuchu, sijui mara anavalishwa pete, sijui mara swala hili swala hili, mimi nilikuwa naliona labda kwenye TV, naliona kwenye mitandao kupitia tena simu za ndugu zangu, bwana kuna jambo hili na hili wananionyesha. Shana. Kwa hiyo hatujawasiliana hata sasa hivi niko Dar es Salaam hapa, bado sijawasiliana na Wasafi.
Hawajui kama upo.
Si wanaona kwenye interview ila wakati yani namaanisha sijawasiliana na Diamond kwa sababu nimekuja, yeye yuko nje tayari. Yuko nje ana project zake. Shanaelewa. Rayvanny hatujawasiliana kwa sababu ninao wasiliano sana labda ni DJ YLB pamoja na Romy Jons. Shano, lakini Wasafi Media wanajua kama nipo kama DJs, presenters na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa wasanii sijawasiliana yote kwa sababu kama sasa hivi na siku kama ya ngapi? Siku kama ya nne, ya tatu leo ya nne. Shana, kwa hiyo nilivyofika nililala siku hizi siku mbili. Kwa hiyo ukisema siku ya nne ina maana kama hizi interviews hapa Dar es Salaam nimezifanya kwa siku hizi siku mbili, kwa sababu siku mbili nizikutumia kupumzika. Yeah, man.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tupo na Konki Master. Bwana tulimisi sana, na kupitia Maks Media nadhani unafahamu madini mengi sana, unasikiliza madini mengi sana kutoka kwa Konki. Bwana Konki, kijana wako bwana Harmonize bwana amepata jiko. Waliachana lakini mwisho wa siku tunajua msamaha, wamerudiana tena. Kijana akampa zawadi kali za kumrudisha nyoka pangoni ili aweze kumrudia Kajala Frida, mwanadada ambaye anatikisa vizuri sana na anafanya vizuri katika tasnia ya Bongo Movie. Wewe kwako ulipokeaje hii kuona bwana Harmonize amemnunulia lenchi mbili, ya kwanza ya pili, amemnunulia lenchi mbili Kajala?
Mimi makubaliano yao mimi sihusiki kwa sababu siko karibu nao kivile, ushanielewa. Kwa hiyo lakini hiyo kitu imetrend na watu wengine wakawa wanabeza, Dogo anamlilia lilia sijui mtu mzima aliyemzidi umri na vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Mapenzi hana umri. Alafu pili, kuachana na kurudiana ni sehemu ya maisha ya wapenzi. Na mkiachana mkarudiana, kila mtu anakuwa anajua tatizo lake, ina maana hilo tatizo haliwezi kufanya nini? Mkiachana maana yake kulikuwa na tatizo. Mkirudiana maana yake mmesolve matatizo. Kila mtu kashajua huyu anapenda hiki, huyu anapenda hiki. Kwa hiyo matatizo hayawezi kujirudia yale aliyowafanya muachane mwanzo. Kwa hiyo mimi kwa kurudiana kwao, ushanaelewa? Mimi mambo ya zawadi sijui nini mimi hayanihusu. Kurudiana kwao mimi sioni kama ni dhambi. Kuna wangapi duniani wameachana na wakarudiana? Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nawatakia tu kila laheri kwenye maisha yao, tusije tena baada ya miezi mitatu mara watu wameachana. Sababu mapenzi ya mastaa hapa Tanzania ndio yako hivyo. Miezi miwili mitatu wameachana. Kuna zawadi zingine mtu anagewa zawadi kumbe za uongo na kweli tunayajua hayo mambo. Shangaa mtu kagewa reji kumbe hajagewa reji. Jibu unaona kwenye picha.
Jamaa alituonesha na kadi kabisa.
Ndio hiyo nazungumzia. Sije ikawa ni boshen, iwe ni ukweli basi waendelee na maisha. Tuwatakia kila laheri.
Harmonize
Nishaona watu wanageana zawadi mara wanafanya, lakini hizo zawadi inakuwa ni boshen. Kama ya Harmonize wamegeana zawadi kiukweli ukweli, kadi nini na nini, bless kwa wao. Ushanielewa vizuri? Lakini sije kama wale wengine nao wajua mimi anamnunulia gari mwanamke bila kadi, alafu baada ya muda kumbe ilikuwa waweke kwenye mapicha kwenye mamitandao, watu wanakuwa aligeoga aligeoga, lakini kumbe ilikuwa ni boshen. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo maisha ya wasanii wengi wa kibongo ni fake life. Kwa hiyo simwamini sana msanii wa kibongo, lakini kwa wao mimi siwezi kusema ni fake life sababu I'm not sure. So, lakini mimi sitamani kuona wameachana. Natamani kuona wanafunga ndoa, wanaishi pamoja.
unamfahamu Harmonize?
Sielewi nani atabadili dini, kwa sababu Kajala mimi najua ni Mkristo, Harmonize ni Rajabu, ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Sasa tuone nani atafuata dini ya mwenzie.
Alitupigia msalaba bwana, ile ishara ya msalaba, Harmonize siku anamvisha pete Kajala.
Alipiga.
Alipiga msalaba.
Asikuiona.
Watu tukajiuliza, da, huenda labda Kajala amembadilisha dini tayari au ananukia nukia.
Inawezekana kubadili dini ni maamuzi ya mtu, ni maamuzi ya mtu. Kubadili dini ni maamuzi ya mtu. Kubadili dini sio dhambi. Sababu hizi dini ni sawasawa tu na mabasi. Ushanielewa? Dini ni sawasawa na mabasi. Hata ukiwa mpagani huna dini, unachotakiwa alichokisema Mwenyezi Mungu kuzitii amri 10 za Mungu tu. Na ndani ya amri 10 za Mungu ni ile pendaneni, yani upendo. Sasa ukimpenda mtu, sio tu kwamba mwanamke na mwanaume, yani ukimpenda mtu huwezi ukamwibia, ndio maana usiibe. Huwezi ukamsemea uongo. Ushanielewa?
Useme
Huwezi ukamua, ndio maana unasema usiue. Huwezi kutamani mali zake, huwezi kutamani mke wake, sababu unampenda huyo ni mshikaji wako. Kwa hiyo hizo amri 10 za Mungu zimebeba upendo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio katuagiza hapo, hajasema wewe kuwa Mkristo, wewe kuwa Muislamu. Hizi ni dini tu ambazo sawa sawa na mabasi. Tuko pale stendi ya Magufuli pale Mbezi Luis, huyu unapanda Alice, mimi napanda Dalax, huyu anapanda Tanzanite, huyo nani, wote tunaenda Mwanza.
nafika sehemu.
Tunaenda sehemu moja. Kwa hiyo hizi dini ni kutusafirisha tu.
Okay, lakini wewe kwa ukaribu wako unadhani unamfahamu Harmonize, unahisi lile penzi vipi, litafika mbali?
Yaani mimi siwezi, kwa sababu siwezi kujaji sana masuala ya Harmonize na Kajala. Unajua sometimes haya maswali Maks Media mwe mnanisamee sometimes. Haya maswali ni ya kuwauliza machawa.
Wewe sio cha.
Mimi sio chawa. Haya maswali ni ya machawa. Haya mambo ya mapenzi mapenzi, sijui Diamond na Zuchu inakuwaje? Kauliza wakina Juma Lokole, kina Baba Levo. Ukienda kwa Harmonize nenda kwa Mwijaku. Haya maswali ni ya machawa. Mimi niuliza harakati.
Okay bwana. Bwana tuendelee kwenye harakati zetu. Au unasemaje?
Bwana tulikumisi sana. Kitu cha kwanza hicho ambacho tunarudia tena tulikumisi, na pia hebu tuzungumzie muziki. Konki Master, umejipangaje sasa hivi? Umerudi kimziki au umerudi kivile vile kama unavyosema nimerudi kwa aina nyingine, Putin?
Putin kama kawaida, nafikiri kwa mbali unasikia mdundo.
Nasikia.
Hapa ni wapi?
Studio.
Studio za nani?
Nay wa Mitego.
Yes, Free Nation tuko hapa. Producer toka mchana, hilo beat toka mchana tuko hapa, kina Nei wa kina nani. Hilo dundo bado anaendeleza, anasubiri nikimaliza interview nikamalizie vocal. Kwa unaweza ukashangili dude kesho tuliko mtaani.
Eh?
Audio afu baadaye inafuata video. Kwa hasira nilizonazo kama Putin. Ile ni bomu la kwanza kuitandika Ukraine.
Bwana naona linapiga kweli kweli, mimi nalisikia kwa mbali.
Tiro,
Nalisikia na sari anatikisa.
Na hapo mixing bado, hapo sijaingiza hata vocal. Hilo ni beat tu toka jana. Na mpaka kidogo ndio maana yuko nalo ananisubiri. Kwa hiyo mpaka sijaingiza vocal. Sasa hapo bado mix, lakini angalia hilo ni mdundo linavyokita. Shanaelewa. Kwa hiyo watu, mashabiki zangu, mamamba, makonki wote, stay tuned. Bonge la bomu linakuja kutoka kwa Putin Yemen kuelekea Ukraine.
Nani tunamshirikisha kwenye hiyo ngoma?
Bado sijajua bado, hapa wasanii ni wengi sana ambao wanakujaga. Kwa hiyo sababu nimejana tu ndio nimekuja nikamwambia dogo, hebu create kitu hapa, nikamwimbia chorus ilivyo, akaanza ku create. Lakini hapa kuna wasanii wengi sana tulikuwa tumejaa jana hapa, wengi sana. Kwa hiyo tukishamaliza tutaangalia gap hili anafaa nani, gap hili anafaa nani. Na inawezekana naweza nikapiga mwenyewe tu ikiwezekana, lakini ni ngoma ambayo hautaamini. Na kama tukimaliza sasa hivi vocal, huyu dogo usiku akikesha anafanya mix, ina maana kesho itakuwa kwenye mitandao yote ya kijamii dunia nzima.
Shatoka. Watu wanasema Konki amekaa muda mrefu sana, miaka miwili bila kufanya chochote, alikuwa yupo kimya. Sidhani kama ataweza kurudi tena kwenye mziki. Hebu tuwajibu.
Miaka miwili mitatu kwangu si chochote. Nilishawahi kukaa miaka 6 afu nikarudi 2018 na Konki na Rayvanny.